Tunakumbuka yule waziri wa katiba na sheria Pauline Gekul alifanya nini kwa yule Ashraf na wenzake? Alishutumiwa kwa hizo hizo makosa hayo hayo ya kiunyama, makosa hayo hayo yanavua utu wa mtu, makosa ambayo yani vitu ambavyo kwa binadamu wa kawaida huwezi kuvifanya. Kwa hiyo tunaona CCM tuna watu wakatili wa namna gani. Kwa hiyo hili swala tunaomba lishughulikiwe. Kwa hiyo hapa kwenye kuteka tumeona watu wetu wengi wametekwa. Ni kauli za hawa viongozi ambao ndio wana wajibu wa kuhakikisha wanakomesha haya mambo, kama IGP Wambura. IGP Wambura aliwahi kusema kuna watu wanajiteka. Hiyo ni kauli ya IGP Wambura. Sijaongezea kitu hata kidogo. Watu wanajiteka. Yaani mtu anajiteka afu anaenda kujipiga bastola ya meno. Mambo ya kipuzi. Yaani kuna listi ya watu waliotekwa. Wewe hata nenda kafanye, nakupa assignment ndogo tu. Nenda kwenye mtaa wako, kwenye kata yako, ulizia watu ambao wamepotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Kwenye kata yako au mtaa, kama utakutana na mtu kama huyo. Lakini rais ambaye ndiye amiri jeshi mkuu na mtu ambaye anatoa faraja kwa wananchi, yeye aliandika tusifumbie macho drama za utekaji. Hiyo ni kauli ya rais. Yaani tusifumbie macho drama za utekaji. Yaani kwamba ukitekwa au watu wakitekwa, watu wakiwa wanazungumza au watu wakiwa wanakemea, zinaitwa ni drama. Hizo ni drama. Haya ni maneno ya viongozi ambao tunategemea kwamba watupe katiba mpya, watupe tume huru ya uchaguzi bila sisi kuipigania. Bila sisi kuipigania kweli kweli. Kwanza tunahitaji ndani ya masaa 24 Dionis Kipanya awe ameshapatikana na awe ameachiliwa huru. Lakini vile vile tunahitaji uchunguzi wa kesi ya Sativa ufanyike mara moja kwa ushahidi ambao aliokwisha kuutoa unatosha kabisa kuwapata watuhumiwa, na serikali isilete visingizio vingine vyovyote. Vile vile tunamtaka Rais Samia Hassan Suluhu ahakikishe na atoke hadharani kwa kauli yake aseme vijana na Watanzania wote kwa ujumla, mwisho wa kutekwa ni leo tarehe 5. Hatutaki kusikia tena watu wengine wametekwa. Lakini vile vile sisi hatutakaa kimya wakati tunamwambia hayo yote. Hatutakaa kimya. Hatutakaa kimya. Kwa maana hiyo ninatangaza rasmi tarehe 26 Agasti mwezi huu wa 8 2024 tutaanzisha maandamano ya vijana nchi nzima kushinikiza upatikanaji wa katiba mpya, lakini kukomesha hali ya watu kutekwa. Kwa hiyo siku ya Jumatatu tarehe 26 tutafuata sheria zote, tutafuata taratibu zote na baadaye tutafanya maandamano ya amani. Kwa hiyo vijana, get prepared, get preparation to make sure we are going to fight to your country. Hii nchi haitapiganiwa na mtu mwingine, ila itapiganiwa na sisi vijana. Vijana ambao ndio taifa la leo, vijana ambao maamuzi ya wakoloni hawa weusi yatakwenda kutuumiza sisi kwa muda mrefu pamoja na vizazi vingine vinavyokuja. Kwa hiyo tuamke, na ninajua kabisa mapambano haya sio mepesi, ni mapambano ambayo nipo tayari kulipa gharama zote, nipo tayari kulipa gharama zote, lakini najua Mungu wa mbinguni atatubariki na Mungu wa mbinguni atatulinda. Hatuna bunduki, hatuna Hatuna kitu chochote ila tuna Mwenyezi Mungu, tuna dhamira ya dhati ya kuhakikisha tunalipigania taifa letu.
Na tunaanzia huko Uingereza ambako serikali imefanya mkutano wa dharura kujadili jinsi ya kukabiliana na wimbi la ghasia dhidi ya wahamiaji kote nchini humo. Katika wiki moja iliyopita, watu wameshambulia misikiti na hoteli kadhaa zinazohifadhi watu wanaotafuta hifadhi pamoja na kupora maduka na kuwashambulia maafisa wa polisi. Muda mfupi uliopita nimezungumza na mchambuzi wa siasa za kimataifa Ahmed Rajab akiwa London.
Kwanza ni kwamba ghasia hizi zimetokea si katika Uingereza nzima, lakini katika miji fulani fulani, na huko bado kuna hali ya wasiwasi. Lakini kama unavyojua, leo serikali ya Uingereza chini ya Waziri Mkuu Sir Keir Starmer ilifanya mkutano wa dharura wa kile kinachoitwa kikao cha usalama ambacho kilijadili ghasia hizi, na kilichotokea na uamuzi uliofanywa ni kwamba serikali imeazimia, inavyosema, kuchukua hatua kali sana kupambana na wahuni ilivyowaita wenye kufanya fujo katika nchi hii.
Na mpaka sasa serikali imechukua hatua gani madhubuti za kuweza kujaribu kutuliza hali hiyo? Ndio hicho kikao cha dharura kimeitishwa, lakini ni yapi haswa ambayo yamefikiwa katika kikao hicho?
Kwa hakika mpaka sasa wamekamatwa watu wanaofika 400 ambao wanasemekana kwamba walihusika na fujo hizo, na serikali imeahidi kuchukua hatua zaidi za kuwafikisha mahakamani wao na wengineo ambao watapatikana na shutuma hizo za kuhusika na ghasia hizo. Na kwa upande mwingine, chama cha upinzani cha Conservative na vile vile kiongozi wa chama kipya kile cha Reform UK, vote vyama hivyo viwili vimetoa wito wa kutaka bunge lirudi ili kujadili hali hiyo. Wanasema kwamba ni hali tete katika Uingereza, lakini bado hatujajua iwapo mpaka sasa iwapo ombi hilo au wito huo umekubalika.
Kulikuwa hakuna dalili kwamba kunaweza kutokea kitu kama hiki. Visingizio vinavyotumika ni kwamba watoto waliuawa watatu, na inasemekana kwamba tukio hilo ama shambulizi hilo lilifanywa na mhamiaji. Lakini ukiangalia makali ya wimbi hili la ghasia haswa zinazowalenga wageni nchini Uingereza, unadhani kwamba hakukuwa na dalili kwamba kulikuwa na uhasama ama chuki dhidi ya wageni?
Kwanza tuseme kwamba shambulio hilo la watoto halikufanywa na mhamiaji, lilifanywa na mtu ambaye amezaliwa hapa Uingereza, ingawa wazazi wake kweli ni wahamiaji kutoka Rwanda. Lakini baada ya mauaji hayo kutokea, na inavyosemekana kwa hakika ni suala ambalo hivi sasa liko katika mahakama, lakini inavyosemekana kwamba yule kijana aliyeua alikuwa hana akili timamu. Lakini iwe iwavyo, shutuma zilizoanza baada ya mauaji yale ni kwamba ameuliwa kama ulivyosema na